Kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Tuna jambo kubwa kabisa. Kwanza utajua kwamba BM Coach ilianzishwa mwaka gani, na pili tunaye mfanyakazi ambaye toka BM Coach ilipoanzishwa mpaka leo tunaye hapa kuanzia pale mwaka 1976 mpaka leo 2026, ana takribani miaka 50 yuko ndani ya game. Kwa hiyo kaa chonjo kuweza kujua kwamba leo tunazungumza na nani na anazungumza nini.
Jina langu naitwa Watambile Daudi Chishagimbi, maarufu kwa jina la Chishagimbi, yani Chishagimbi jina la ukoo.
Aha, Chishagimbi, BM Coach umefanya kazi muda gani au una miaka mingapi mpaka sasa hivi kwenye kampuni ya BM Coach?
Kwenye BM Coach kwa kweli nina miaka mingi sana.
Aha, ulianza kufanya kazi mwaka gani?
BM nianza kufanya kazi mwaka 76 na nikaishia mpaka mwaka 2000 nikapumzika kwanza.
Kwa kutoka kwenye 76 mpaka mwaka 2000 ni takribani miaka 24.
Ndio.
Hongera sana mzee.
Asante sana.
Umedumu muda mrefu sana.
Ni kweli.
Muda mrefu sana.
Nashukuru sana.
Sawa. Sasa nilikuwa nataka kujua mambo mbalimbali ya BM Coach kwa sababu kwa kutumia ukongwe wako kwenye kampuni kuna baadhi ya mambo mengi sana unaweza ukayajua.
Ndio. Ni kweli.
BM Coach ilianzishwa mwaka gani?
BM Coach mwanzoni ilikuwa Makundi Investment mwaka 76 hiyo. Ndio mwaka wa kwanza mkurugenzi wetu kuanzisha usafirishaji wa abiria kutoka kwenye biashara zake zingine.
Sawa sawa. Ilikuwa inaitwa Makundi Investment.
Ilikuwa inaitwa Makundi Investment.
Aha. Kwa nini mlibadilisha jina baadaye mkaitwa BM?
Ni sababu za kibiashara tu. Sababu za kibiashara zifaa tubadilishe jina liwe BM Coach.
Kwa hiyo ni ruti gani ambayo mlianza nayo? Tunasema kwamba ruti kongwe ambayo mlianza nayo kama BM.
Kama BM au Makundi Investment, makao makuu yalikuwa Turiani. Kwa hiyo ruti kubwa ilikuwa ni Turiani Morogoro.
Aha, ndio ruti ya kwanza kabisa kuanza nayo.
Hiyo ruti mama hiyo.
Aha.
Baadaye Turiani Dar es Salaam.
Aha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hiyo ruti ipo.
Mpaka leo ruti ya Turiani kwenda Dar es Salaam kwenda Morogoro haiwezi kuachika.
Sawa sawa.
Ndio mama hiyo.
Sawa, kwa kutumia ukongwe wako wa kazi kwamba umefanya kazi muda mrefu, ni miaka mingi,
Ndio.
nataka uniambie changamoto moja kubwa ambayo uliipata katika kazi yako BM Coach.
Ewe mtundu kweli. Tulikuwa na ruti ya Makundi Investment kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara.
Jamani, ni kwamba BM nao walikuwa na ruti tena muda sana ya Dar es Salaam mpaka Mtwara.
Mtwara.
Sasa anasema kuna changamoto iliyowakuta BM kipindi hicho. Mzee atuambie, ilikuwa mwaka gani mzee?
Ilikuwa mwaka 97.
1997.
Kulikuwa na mvua kubwa, mafuriko makubwa. Mto Rufiji tulikuwa tunavuka kipindi kile kwa kutumia pontoon, mabasi yanavushwa na abiria.
Sawa.
Mnalala pale, mnavushwa ng'ambo. Sasa wakati huo mto ulijaa, maji yalijaa yakapitiliza kiasi kwamba kule pontoon haifiki. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko ng'ambo ile kule sasa ya sehemu moja inaitwa Nyamwage.
Nyamwage.
Hatuwezi tena kurudi nyuma kuja Dar es Salaam.
Wala hamwezi tena kwenda Mtwara.
Hatuwezi kwenda mbele. Kwa hiyo tulikaa pale kwa muda mrefu. Maji yakapungua kidogo upande wa kwenda Lindi. Kwa hiyo ikabidi tugeuze gari twende Lindi, labda tufike kwenye miji mikubwa.
Na wakati huo mkigeuza mlikuwa mna abiria?
Mwanzoni kwa abiria walikuwa wanatoka, na tulipofika sehemu moja inaitwa Marendegu kutoka kipindupindu kipindi hicho. Watu hawezi kuvuka huku wala huku. Watu wakafa wengi. Wengine wakatoroka na miguu, wakatembea kwa miguu kwa njia mbalimbali za mitumbwi midogo. Na mimi nimebaki na gari tu, nitafanyaje?
Kwa hiyo ina maana mlipokuwa katikati kukatokea mafuriko, alafu kukatokea tena ugonjwa wa kipindupindu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana tena baadhi ya abiria walifariki.
Wengine walikufa kweli, baadhi walikufa wengi.
Si mlikuwa ni basi hilo la kwetu tu BM au kulikuwa kuna basi?
Oh, kulikuwa na mabasi mengi mengi, tulikuwa tunalala mahali po, yani pakubwa kweli kweli, mnalala mnajilaza chini.
Kwa hiyo ilikuwa kama ni janga la kitaifa.
Ilikuwa ni janga, sababu hata helikopta zilikuwa zinakuja kutuletea chakula.
Mlikuwa mnatoa chakula kutumia
Na wengine walitumia na helikopta kuwabeba, helikopta za jeshi zile zilikuwa zinakuja kuwachukua watu wagonjwa kwa helikopta zinawavusha kuwapeleka. Sasa sisi hatuwezi kuondolewa kwa sababu tuna magari tayari, tuko nayo gari, unaliangalia gari yako hapo.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Ilikuwa
Na mawasiliano, mlikuwa mnatumia mawasiliano gani sasa, labda na mabosi au na kupata huduma nyingine, unawasiliana vipi sana? Najua maana 1976.
Kulikuwa shida, hakukuwa na simu kama hizi zilizopo sasa hivi. Kama alikuwa simu walikuwa ndo zinaanza, basi zilikuwa zinaanza, lakini hatukuwa nazo. Kwa hiyo mawasiliano yalikuwa shida, lakini walikuwa wanapata habari wenzetu waliokwama kwenye redio, wanatangaza waandishi wa habari. Nakumbuka hapo Marendego, mkurugenzi wangu alikuja kule, walikuja na gari ndogo na mwenzake mmoja anaitwa Kaumba ambaye amekufa, wakatukuta mali tulipo pale gumu. Kaambia sasa, Shagimbi, gari ndio hii hapa, watu wanakufa. Kwa hiyo bwana, tutakuombea. Hela haina ya thamani pale, chakula hiki tunakuleta kitakapokwisha utajua. Sisi sasa turudi Dar es Salaam. Karudi na kuruza ilikuwa linapita kwenda pale, nabebwa kwenye kifuko kidogo, mitumbi midogo, afu nabebwa.
Se. Se.
Kwa hiyo nikawaaga hivi tu. Haya basi, kitakachokuwa ndio hicho hicho, nimebaki na gari.
Kwa hiyo ulikaa takribani siku ngapi?
Tulikaa miezi pale penyewe, tulikaa miezi mitatu mpaka kuja kutokea ni mwezi wa tatu ndio tunaiona rami ya Songea, maana tulizungukia njia za ukaja.
Ndio kubwa sana. Ah, pole sana. Nadhani hizo changamoto kwa sasa hivi sisi hatujazikuta hizo.
Tanzania sasa ina amani, ina mabarabara, lakini huko tulikotoka kutembea na kolea, kuchitoa kokoto, kuweka nini na magogo mengine, unaweka magogo yanakaa kwenye gari kwa ajili ya kuzuia gari ipite.
Eh.
Ilikuwa ni vitu vya kawaida sana, watu kutembea na vyakula kwamba watakula. Hata abiria wakati huo hakuwa na walalamishaji, unaweza mkakaa, tulikaa na abiria wengine karibu mwezi na tunasaidiana tu.
Aise. Kwa hiyo njia ipitiki mbele huwezi kwenda wala nyuma ulikotoka huwezi kwenda.
Kuna muhogo wa mtu hapo hamna, kuna muhogo wa mtu hapo, mnachimbiwa, mnachimba, mnakula, mnachemsha kama mna kidogo sawa, kwenye wenye kuku wanaweza kukanua kama sasa mnavyo
Kula. Ah, kwa hiyo at least chakula kilikuwepo, lakini kilichofanya mpaka watu wakawa wanafariki ni kwamba ni magonjwa, kipindupindu.
kipindupindu.
Sawa sawa.
Na hakuna jinsi ya maji, hakuna bomba, ni maji hayo.
Sawa. Umekata. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa hiyo changamoto mlirudi nyuma Dar es Salaam au mliendelea mbele?
Kwa Dar es Salaam mto Rufiji hauruhusu. Kwa njia ilikuwa inatakiwa kupita sasa ni kurudi nyuma kwenda Lindi, uipate Lindi, upite njia ya Masasi, ukitoka Masasi uende Songea, ukakatiza uzunguke uje upite Iringa.
Aisee.
Ndio njia ilikuwa hiyo.
Kwa hiyo sasa inabidi sasa mrudi nyuma mkakatiza kote huko ndio kuweza kurudi.
Kwa kweli.
Na wakati huo sasa ina maana abiria wote washaondoka, maana wewe mwenyewe ndio sasa unarudi na gari.
Barua abiria ishakuondoka, lakini tulipofika Lindi, kwa sababu watu wana shida ya usafiri, unakuta mtu huyu ana labda na makuni yake, unampakilia, unampelekea Masasi, anakupa hela kidogo, unaongeza mafuta, na wewe unakula, unalala, unaangalia gari na tatizo gani, unapata abiria kuokota na kuwashusha. Abiria wakati ule hakuwa kama hawa sasa hivi wasomi.
Kwa hiyo sasa kwa kipindi hicho mlikuwa kuna gari ngapi kwenye hiyo ruti?
BM ilikuwa na hiyo TZE 5460 ndio ilipata tabu, lakini ilikuwepo na TZB 810 Scania zote.
810.
Hii haikupata hiyo tatizo. Hii ilipata tatizo yenyewe ilikuwa iko Dar es Salaam. Kwa hiyo haikwenda. Ilikopata tatizo ni hii ilipishana.
Kwa hiyo zilikuwa basi mbili zinapishana.
Basi mbili na pishana.
Sasa baada ya hapo sasa mmekaa miezi miwili kama hivyo, mmekaa huko na kurudi miezi mitatu.
Tatu.
Sasa baada ya hapo ruti mlibidi muue hiyo ruti au mliendelea?
Ile ruti ilikufa kwanza, miundombinu iliharibika, hata mabasi kwenda inakuwa shida.
Ah, kwa mabasi mengi yalisitisha safari.
Kwa hiyo wakati ule ndio sasa serikali nayo imeanza mpango wa kujenga barabara la kwenda Mtwara na kujenga daraja.
Mtwara.
Baada ya hiyo mafuriko kuisha tu, wataalamu
Kwa hiyo kwa ufupi tu sana ni kwamba ruti ya Dar Mtwara BM Coach kuna historia yake na hiyo ruti. Na mkurugenzi naye anaifahamu.
kwa kweli hata mmefurahi, si kwamba sasa hivi kama haijafa, mkurugenzi huwa asahau vitu vyake vizuri. Kuna gari inakwenda kule Travel inaenda Mtwara sasa hivi.
Ah, ndio Mtwara.
Kwa hiyo amelisi ni mtoto, amelisi ile trip ya mzazi na kuona watoto walivyokuwa washikamanifu kwa wazazi wao.
Ah, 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 sawa sawa sawa.
Amekaa akafikiria kuna historia huko. Kwa hiyo amerudi kwa watu wa Mtwara kuna traveling. Hiyo traveling imezaliwa na Makundi Investment na ndio BM hiyo.
Aha, kwa hiyo watu wa Mtwara wakiona travel kwamba
Wakumbuke kwamba ndio ile Makundi Investment ya zamani na ndio BM wanayoiona.
ndio BM.
Huyu ni mtoto kaja kuunga kwa baba yake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi sawa. Kwa kutumia miaka yako yote ambayo umefanya kazi BM Coach, najua ni miaka mingi sana.
Ndio. Ndio.
Lakini pia najua kuna kitu kimoja ambacho najua umekipenda sana ambacho kimekuacha mpaka leo unafanya kazi BM. Ni
Kweli mahusiano ya mkurugenzi, hata wakati mwingine namuita rafiki yangu,
sawa sawa.
anarafikika, haja miaka yote hajanifanyia jambo baya lolote. Hata nilipokaa kuondoka kwake tunacheka, tunawasiliana vizuri. Na yeye ana sifa moja kubwa sana, ni mshikamanifu sana pale mfanyakazi anapokuwa na tatizo zito. Hata wakati ule nimepumzika kazi kwake, bado mahusiano yalikuwa makubwa ya mahusiano ya kindugu, ya kirafiki, ya kiutu. Hajawahi nifanyia jambo lolote baya, siku zote ni kucheka na kufurahi. Kwa hata niliporudi nikasema sasa narudi nyumbani,
Kwa hiyo ulianza 1976 mpaka 2000 ukapumzika. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni miaka 24 ukaacha, baadaye ukarudi tena.
nikapumzika nje kufanya kazi nyingine, ndio nikarudi tena baadaye. Aliniuliza kwamba sasa Shagimbi umepumzika, unataka uzeeke tu huko nyumbani, si urudi nyumbani? Nikamwambia hamna tatizo, nitakurudi nyumbani.
Lakini mzee wangu, yani kwa mujibu tu wa maelezo yako wewe na mkurugenzi ni kwamba kuna siri nzito,
Ndio, kuna utu mzuri wa ndani.
kuna utu. Lakini mimi ninachoona kikubwa ni kwamba ni uaminifu kwenye kazi yako, kwa sababu na imani mkurugenzi asingekuambia tuje tufanye tena kazi ya awamu nyingine kama ungekuwa sio mwaminifu.
Sifa kubwa ni uaminifu.
Kwa kwanza hicho nikupongeze sana, na sisi ambao tunakuwa tunachipukia, nadhani ni kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukifuata na kukiiga, kwamba lazima unapokuwa unafanya kazi kwa mtu au kwenye kampuni yoyote, uaminifu ni kitu kikubwa sana.
Asante, asante, asante sana. Kwa kweli hata nikiwa nimetoka, amekuwa akilitumia jina langu na utu wangu kuambia wafanyakazi wenu wake kwamba wakati huo sipo sasa, Shagimbi alikuwa akifanya hiki na hiki na hiki na kwa uaminifu kabisa. Hata huko nilikotoka sasa hivi bado watumia jina neno uaminifu, hauwezi kuutoa. Wanawafundisha, mkurugenzi wangu wa kule anafundisha, jamani, Shagimbi amefanya hili na hili na kwa uaminifu.
Sawa
Kwa hiyo uaminifu ni ngao na uvumilivu kunapotokea magumu.
sawa sawa. Basi mimi nashukuru kwa time yako na muda wako. Tupe neno moja tu ambalo tukilifuata hilo nadhani na sisi pia litatusaidia.
Niseme tu vijana wote kwa pamoja katika BM tudumishe uaminifu. Uaminifu ni certificate kubwa sana kuliko kuwa na degree au na masters.
Sawa.
Uaminifu.
Asante sana mzee, tumelipokea.
Asante sana, asante.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Katika kampuni yetu hii ya BM Coach tunajivunia vile vile kufanya kazi na wanawake. Tuliwaamini wanawake, tukawapa kazi, hakika wanaweza. Wanafanya kazi vizuri sana ambayo imechangia kuikuza kampuni yetu ya BM Coach. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba tumewaamini wanawake, lakini hawakuweza kutuangusha kabisa.
Ni tofauti ya kampuni ya BM Coach, tuna D14 Plus. Tunaomba utofauti wake na D14 za kampuni nyingine. D14 ni nyingi, lakini sifa ya kwanza ya D14 za BM Coach ina mlango wa dereva. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Sifa nyingine tunaomba uje utuelekeze.
Utofauti wa D14 na D14 Plus kwanza unaanzia ni mlango wa dereva, cha kwanza. Cha pili, kamera. D14 Plus huwa ina kamera 7 kwenye basi moja. Hata unapoweka mzigo wowote unajulikana ulipo. Cha pili, kwenye first gear. Cha tatu, D14 Plus ina automatic gear, ina automatic door na ina fridge. Alafu pia ina automatic parking. Na pia nataka niwaonyeshe wote mliokuwepo hiyo kamera hapo. Dereva huwa kama amechoka, kama kuna hatua 5 mbele ya D14 Plus, kama kuna gari, hiyo kamera inampa taarifa na gari huwa inasimama yenyewe bila kuweka katikati ya mguu.